Ndugu wasikilizaji, karibuni kwa tafakari ya Jumatano, juma la 4 la Kwaresima. Karibuni tusikilize Injili. Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 5 aya ya 17 mpaka 30. Yesu alijibu Wayahudi, Baba yangu anatenda kazi hata sasa nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hawakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo walimuita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo Baba amelitenda. Kwa maana yote atendayo hayo ndiyo atendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba anampenda mwana, naye mwana anaonyesha yote atendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi anamwonyesha ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba anavyofuata wafu na kuwafufua, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote waheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Anayemheshimu mwana humheshimu Baba aliyempeleka. Amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye anampeleka yulangu na kumwamini yeye aliyenipeleka. Yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja, sasa ipo, wafu amini nawaambia, watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na wake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa uzima nafsini mwake. Na akimpa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Mstajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake. Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, karibuni kwa tafakari ambapo inategemea unatenda wema kwa jamii ipi ili waweze kutambua wema. Siku ya Jumanne Yesu alimfufua mtu, lakini Wayahudi wakasingizia kwamba anafanya siku ya Sabato, siku isiyofaa. Kuja kutafuta mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Yohane 5:30. Ni ukweli usiopingika kwamba Yesu katika utume wake alikumbana na vikwazo vingi, si kwa sababu alitenda maovu, bali kwa sababu jamii ile ilikuwa ovu. Yesu alieleza ukweli ambao uliwauma na kuwaumiza. Jamii yoyote ile unapotaka kusema ukweli ambao mara nyingi wanatenda maovu, si rahisi kupokeleka. Fikiri Wayahudi walichukia sababu Yesu aliponya siku ya Sabato. Injili ya leo hakika inaeleza uhusiano uliopo kati ya Baba na Mwana, kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Dunia yetu ya sasa imegubikwa na utandawazi. Fikiri padri anaweza akatenda mema mengi sana, akafanya makuu mengi sana, lakini akifanya jambo moja tu ambalo ni kinyume, habari zote zitaandika kuhusu yeye, na hivi zinaweza kufifisha hata utume wake akakata tamaa. Tunapofanya kazi ya Mungu, tunapofanya kazi ambayo Mungu mwenyewe ametutuma, tumwangalie yeye Na tuangalie kipi ni chema ili tuendelee kutenda kadiri ya mapenzi ya Mungu. Fikiri Yesu anapingwa vikali kwa kumwita Mungu Baba yetu. Tujitahidi basi katika maisha yetu kuwa na mahusiano yetu na Baba yawe ya kuishi amri za Mungu, kuishi vizuri na wenzetu, kuwa na ukarimu, kuishi kwa kushika sheria za Mungu. Daima ukweli utatuweka huru. Tuendelee basi kufarijiwa na Mungu, tuendelee basi kufarijiwa na jamii, tuendelee basi kufarijiwa na maandiko matakatifu, ili maandiko matakatifu yatuweke huru. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Padri Adolfu Bernard Minga, mratibu wa vijana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Asanteni.